Absentee father. But those days kulikuwa na wazee kanisani na kijijini. Today I really respect my dad, but kuna mambo ukija kumuuliza anasema uliza Ang'ana. Bwana asifiwe sana. Sijui yamewatatiza akiwa. Now I don't live pride against, he's my father. Bwana asifiwe sana. Whatever I have came from him. But because he didn't have time with us, but I thank God jamii ya siku zile ilikuwa tofauti na jamii hii yenu. Kulikuwa na wazee kanisani na kijijini ambao walitusaidia. We grew under male voices. Amen. Hallelujah. So today we want to talk a little bit about the significance of fathers and their authority in the society. Umuhimu wa mababa na mamlaka yao katika jamii. Amen. Na eneo ambalo nitatilia mkazo zaidi ni wajibu wetu wa ubaba. Naomba Pastor Danga ufungue Mathayo 26, 23, Mathayo 23 kuanzia verse 8 up to 10, lakini tutatilia mkazo verse 9. Naomba Pastor Alfred unifungulie Malaki 1:6, Malaki 1:6. Naomba Benson unifungulie Malaki 4:6. Nimesema Pastor Danga Mathayo 23:8 to 10. Nimesema Pastor Alfred Malaki 1:6. Nimesema Benson Malaki 4:6. Na Sebastian utalisomea Exodus 20:12. Pastor Danga Mathayo 23:8 to 10.
Nasoma kitabu cha Mathayo mlango ni ule wa 23 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 10. Maandiko yanasema, bali ninyi msiitwe rabii, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. 9 inasema, wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. 10 inasema, wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo.
1 mstari wa 6 unasema hivi: Mwana mheshimu baba yako, na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani.
Benson, Malaki 4:6.
Haya, Malaki, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaekelee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaekelee baba zao,
Elekee.
iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Aha.
Amen.
Sebastian.
Exodus 20:12. Honor your father and your mother, so that you may live for a long time in the land the Lord your God is giving you.
Amen. Wiki hii nimekuwa nafanya research na baadhi ya watu ambao nimesikiliza is an old preacher anaitwa Mama Doyo Eda.
Na Mama Doyo Eda, kuna neno moja alizungumza likanigusa sana, ambalo alisema kwamba fathers na Mungu they are namesakes. Bwana asifiwe sana. Na katika hilo kanda she was teaching akisema kwamba fatherhood will only be relevant when you understand the lordship in the fatherhood. Ubaba utaeleweka utakapotambua ubwana ndani ya ubaba. Bwana asifiwe sana. Maana neno baba linamaanisha chanzo, kutoka neno la Kiyunani aba. Neno baba inamaanisha chimbuko. Neno baba linamaanisha provision. Amen. Migao. Maana these are the things that define a father. You are a provided seed from the Father. Bwana asifiwe sana. You are a provided seed from a father. He provided for you to be conceived. Kwa hivyo tunapoongea neno baba, tukisema huyu ni babangu, inamaanisha kwamba huyu mimi kuna kitu ndani yangu kimetoka ndani yake. Praise the Lord. Na mara nyingi tunapofundisha kuhusu ubaba tunakosesha balance, na nitaomba Mungu anisaidie nijaribu kidogo kupata balance. Maana inaposema kwamba huyu ni chimbuko, ni awe kuna kitu pia ana invest ndani yetu, isn't it? Kama umekaa karibu na any father ambayo tumwambia Happy Father's Day, muulize umepanda nini ndani ya jamii hii ndio tukuite baba. Maana mimi naita Jason baba, maana ukiniona tabia yangu, huduma yangu, how strict I am, alipanda ndani yangu. Bwana asifiwe sana. I was becoming a careless adolescent. Took me discipline, mimi akanichapa viboko. Nikajigundua, nikaacha mambo ya adolescent, nikakaribia Mungu, japo ilikuwa sijampa Yesu maisha yangu, lakini nikakaribia Mungu, at least nikawa na image ya mtu ambaye anaenda kanisani, ikanifanya nikazoea zoea. Nilipokuwa katika mkutano nikampata Yesu. Praise the Lord. That's why you always sing about Jason. He's not the only person he's not the only person relate naye, lakini iliniwe who I am. Nilizalika kutoka kiuno chake cha kiroho. Na umekaa karibu kama mzee ambaye hapo uko peke yake, let us have somebody go talk to him. Anaenda ongea na Alfred. Nenda muulize, wewe unapanda nini hapa? Hata muulize kwanza, maishani mwangu umepanda nini? Mtu aenda ongea na mwalimu. Wewe njoo ongea na simama, njoo ongea na Kristo. Wewe nenda tembelea Alfred. Sebastian njoo. Kamtembelee Malenga. Peter nenda kamtembelee Moses na Odama. Peter nenda kamtembelee. Waulize ili tuwaite mababa, ni nini mmepanda ndani yetu? Naomba uharakishe, nataka nisonge na darasa. Bwana asifiwe sana. Professor, that's good. Hallelujah. Maana tunaposema baba tunamaanisha chimbuko, isn't it? Kwa hivyo kuna kitu kimechimbuka ndani yako, kimeanzisha uhai fulani ndani ya huyu mtu kwa ajili ya kesho yake. Natumai mmehubiriwa wazee. Aha, basi tusonge mbele. Rudini makwenu vijana. Tumpige Bwana makofi. Neno la pili lilisema kwamba fatherhood is about lordship. Bwana asifiwe sana. Lordship ni kwamba huyu mzee neno ambalo ataongea nalo lina mamlaka. Amen. Mamlaka haya yanaletwa na mambo kadha. Jambo la kwanza, ukaribu wa huyo mzee na Mungu. Maana ili wewe uwe na mamlaka.
Mamlaka. Na ni uwe na ushirika na yule mwenye kupeana mamlaka. Tunaporudi mahali hapa tutagundua kwamba ni nani atakana ongoze praise and worship kanisani? Ni wamama ama ni wazee? Bwana asifiwe sana. Aliyeingia hekaluni akiwa amejawa Roho kuambiwa mambo ya Masihi, wa kwanza kutajwa ni Ana ama wa kwanza kutajwa ni Simeoni? Anayetajwa mwanzo katika Luka 22 ni nani? Simeoni. Isn't it? Why? Alikuwa ana ukaribu na Mungu. Ule ukaribu wake na Mungu umemfanya ana mikataba ya ndani kwa ndani na Mungu ambayo wanadamu hawajui, inakuja kujulikana Masihi anapoletwa hekaluni. Bwana asifiwe sana. For you to have an authority as a father, you need to have a covenant with God in your personal relationship with God. Ni nini inafanya wanaume wengi wanashindwa kuwa mababa? Ni kwa sababu yeye mwenyewe adui wa Mungu. Tukasema leo hawa wanaume humu ndani tuwaulize katika miezi imepita miwili, wakati alijitenga tu siku 3 kuomba na kufunga, tusimamishe tu hapa nabii mzuri kuliko Mziba, na tuambie kila mwanamume tumchunguze. Bwana asifiwe sana. Maana the lordship of a prince depends on the closeness of that prince with his father, the king. Kwa when God comes in picture, every man, every father is a prince. How close are you to the king, Mr. Prince? E Bwana na Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba wadada tuseme hili shairi, tuambie hawa ndugu. Hebu nitasema na mtarudia. Semeni, hebu ndugu zetu. Semeni, henyi wa baba. Tutumie neno gani? Tutumie neno na nataka neno kidogo la kejeli na la madaha. Ili likawa chunye mioyo. Sijui tena hivi. Roho amekuja mpaka sina roho ya kejeli sasa. Nasitaki kuimport kutoka kwa shetani. Sije. Haya, tutatumia hivi. Enyi baba zetu,
Enyi baba zetu,
enyi waume zetu,
Enyi waume zetu,
muna ukaribu gani na huyo mfalme?
mna ukaribu gani na huyu mfalme?
Basi kama uko naye karibu, muulize kwa karibu. Hii mwezi umefunga siku ngapi?
Nyinyi baba zetu.
Bwana asifiwe sana. Tunaongea kuhusu a father as a symbol of authority, isn't it? So most of the fathers, na naomba hili vijana wa kiume mjifundishe jambo hili. Kijana, naomba niseme sasa, samahani. Kijana yeyote ambao ameanza kunyoa ndevu na hana ratiba, yani ndevu zinaonekana, na hana ratiba ya kuomba na kufunga, huyo kijana atakuwa a father without an authority. Maana ibada ya kijana ikikosa Mungu ndani, itapata girlfriend, itapata mihadarati, itapata TV. Na when a young man anajaza moyo wake na kitu fulani, kile ndio anaabudu. Lakini kijana anatakana amkumbuke Mungu siku za ujana wake. Why? Acreate ukaribu na the king so that as a prince apate an inheritance in the crown. Ndio sababu tuko na vijana ambao ana miaka 15, 20, anaimba praise and worship, anahubiri, lakini pepo akitoka kanisani lazima Reverend Odanga aitwe. Sisi tulipokuwa vijana, sisi ndio tulitoa mapepo wachungaji wetu wakisinzia. Haleluya! Kama umekaa karibu na kijana, mwambie wewe utatoa pepo wewe.
Hata mwizi.
Maana you don't have a crown.
Hata
You are not close to the king.
Hata mwizi anaweza toa vibaya sana.
Authority comes from the crowning, the closeness to the king.
Spiritual. That's why the word of a father can turn the life of somebody. I have one of the most complicated fathers, but I'm very careful with him. Ninatamani kwamba the time he will go down in the grave, niwe sina lolote la kumfanya agune. Praise the Lord. The more he grows old, the more he gets confused, the more he is tired, the more he's sick. He can talk anything to you. Moses knows this. He can talk anything. Mpaka utajisikia ukasirike utoke, lakini babangu huyu. Why? A father has got authority in the spiritual world, katika mazingira anayotawala. Lakini must be close to God. Praise the Lord. Maana asipokuwa karibu na Mungu atakuwa na tatizo. Must be close to God. The fatherhood is authority. Naongea the namesake. I'm defining the namesake ya Mama Adoro. I'm defining the namesake. Father as a namesake wa Mungu. Nimeongea kuhusu provision, nimeongea kuhusu authority. Amen. Hallelujah. Now, Yesu anapoongea kuhusu usimwite Mungu Baba, haharamishi hilo jambo. In this context of interpretation, haharamishi hili jambo, lakini anamaanisha utakapoita mtu baba, huwa tayari kulipa gharama. Maana gharama ya ubaba ni ngumu. Gharama ya ubaba si rahisi. The cost of fatherhood is very, very high. Maana fatherhood is sacrifice. We suffer in secret. We cry in secret because we don't want to discourage the people who are under us. We put on a smile for the people around us when inside tunaugua. Hakuna selflessness inaweza linganisha kwa selflessness ambayo inakuja na fatherhood. Praise the Lord. Being a father is not easy. Praise the Lord. Hallelujah. Now, ili uweze kuqualify kuita mtu baba, na wewe you must die to self and make the word of that person final because you've seen life in it, and allow the word of that person to shape your life. Amen. Tunapoongea katika mantiki hii, tunamaanisha kwamba baba anafanana na wale wa Makonde wanaochonga vinyago. Kama neno la yule mtu unaita baba halibadilishi mambo ndani ya maisha yako, baraka ya huyo mtu haiwezi kukusaidia. Maana kwa Makonde huchukua pande la mti, na ile pande la mti litachongwa mpaka uone ndovu imetoka hapo, na wakamba itachongwa mpaka uone ndovu ametoka hapo, mpaka ukimwangalia ufikiri ni ndovu kweli. The authority of a father must meet the obedience of a son or daughter to the point not of saying Baba, to the point of this son or daughter changing a lifestyle. That's why fatherhood comes with tender mercies in the midst of rough instructions. Sauti ya baba inakuja na rehema nyingi ambazo zimefungwa katikati ya mazingira magumu, mashauri ya mazingira magumu. So that wakati unasema baba, hili ni gumu, atakuja akushike mkono akwambie, mwanangu, nimepita njia hii. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na mahusiano.
Amen. Hallelujah. Last Sunday nilikuwa kanisa letu la nyumbani. Nilianza kuwaandaa kwa sababu ya kuwaaga. Na wanaambia kwamba nimekuwa hapa tangia nilipoingia hapa mwaka wa 1988. Lakini kumbukeni mimi ni askofu wa Beroya. Na kuna some of my relatives ambao tumekutana pale matangani hawajawahi kuniona na kona. So mama mmoja akaniambia leo nakuona umebadilika sura. Maana amezoea kuniona nikiimba kwa hao, nikipiga kengele, wamezoea kuniona nikienda kanisani, wamezoea kuniona nikiimba pale kanisani. So now this old woman tells me, mwanangu, kumbe uko hivi. Bwana asifiwe sana. So I said, I start preparing them psychologically. But what makes me not feel like running from that church anytime? Why? Because the guy who shaped me, kila wale watu wakiniona wanaona picha ya huyo jamaa. So wanajua kwamba Ang'ana akiongea alisikia kwa jasho. Amen. Je, uliza mwenzako, habari ulizosikia kutoka kwa Bishop Ibrahim imeshape nini ndani ya maisha yako? Imebadilisha nini ndani ya maisha yako? Ongea na mwenzako. Bwana asifiwe sana. Maana kama ulikuja hapa wewe ni muhuni, unakuja hapo unaimba, unacheza, unaruka na bado ni muhuni, wewe bado hujachongwa, huyu Makonde hajakusaidia. Bwana asifiwe sana. Pande la mti linapasuliwa kuni linauzwa shilingi 20. Likishachongwa kinyago, pande hilo la mti limepungua kwanza kabisa, limechongwa kinyago, lakini pande hilo la mti linauzwa shilingi 20,000 kwa mzungu. Mwambie mwenzako kiwango cha faida ndani yako kinategemea uweza wa yale maneno ya yule mzee pale. Mwambie kukubadilisha. Kwa hivyo kama hubadiliki utapasuliwa kuni uzwe, lakini kama unabadilika thamani yako itaonekana na kila mahali utatembea watu wataona huyu ni mtoto wa Ibrahim. Watu wanakuuliza umetoka Beroya? Tunaye pastor yuko Kericho anaitwa Paulo wa Mkoa. Alienda fundisha semina Migundini bila kujitambulisha, bila kunitaja. Alikuwa kwa discipleship class yangu pale siku ya White Sand. Na he liked imitating whatever I did. Nilipoanza KS Fellowship, nilipoanza Camp Fellowship, baadaye akaanzisha ushirika wake unaitwa Mtwapa Evening Fellowship. Vijana wengi, sasa wengi ni wachungaji. Amefundisha vijana Migundini, akimaliza vijana wale wakamfuata mbele. Unamjua Pastor Ibrahim? Na mambo naongea kama yeye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hayo mwenzako sasa ndio unachongwa ama wewe bado uti? Mwambie usipochongwa utapasuliwa kuni uuzwe. Mwambie usipochongwa utapasuliwa kuni uuzwe, lakini ukichongwa utaongezeka thamani, utaenda uzunguni. Mwambie mwenzako, the word of a father must carve your life to meet your purpose on earth so that you can become relevant. Kama maneno ya baba hayakubadilishi, you can't be relevant. Majira yataongezeka, miaka itaongezeka, utatoka Sunday school, utamea thamus, utatumika, utaolewa na upigwe na ufukuzwe tena urudi hapa, maana the wording didn't shape you. Kama umekaa namuuliza yale mambo anafundishanga yanakusaidia. Maana kuna wadada akidetiwa tu miezi 3, the greatest anaweza fanyiwa ni kudodo. Yaani jamaa anavumilia tayari wiki ya pili, jamaa anavumilia mpaka, kwa sababu unajua Muhuni huambukiza uhuni. Huyu kijana anaweza kuwa mzuri. Muhuni huambukiza uhuni. Bwana asifiwe sana. Akaambukizwa uhuni na akasema huyu tamdona ni mwache.
Jonas.
Maana huyu dada ni gaidi la Beroya. Kama amekaa na dada hajaolewa, muulize, wewe sasa vipi? Mlokole ama gaidi la Beroya? Haleluya! Maana yeyote ambaye amekaa chini ya kile nafundisha anatakana awe trendsetter katika Mombasa. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Lakini lazima maneno ya baba yakubadilishe. Mwambie mwenzako ufunguo ni huu. Maneno ya baba yakubadilishe. Pigia Bwana makofi. The authority of a father shapes your life to get into destiny. Because for a father to be a father to you, he must have partnered with God to show you the way of God. And true fatherhood is only relevant when it is in the fear of God. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nimeenda kuhubiri kwa Marachi kule, kwa nenda fungua huko kanisa. Nimehubiri Alhamisi pasta, kahubiri Ijumaa, kahubiri Jumamosi. Jumapili watu wanakuja kubariki askofu na vipao. Kuna mzee alikuwa mle kanisani ana wanawake watano, ana miaka 79. Sasa mimi kaona yule mzee anakuja mbele, hajashika kitu mkononi, lakini nyuma yake kuna binti wa miaka 18. Na mimi kafikiri mzee pengine ana kitu mfukoni atakuja kunipa. Mzee ananiambia, unajua bishop is a king. Huwezi kuwa bishop kama huko na wanawake wengi. Sasa mimi nimekuletea binti uongeze kwa wake zako. Nikamwambia siko na wengi. Biblia inasema bishop awe na mke mmoja. Tena mimi ni mtu mzima. Asema hapana, huwezi kujua kuamua kanisa kama uko na mwanamke mmoja. Nikamwambia hiyo ni ya kienyeji, si ya maandiko. Nikaona amesumbua sana, nikaona niache fiasco. Nikatulia, nikamwambia mzee, baada ya ibada tutaongea. Na alikuwa amechinja mbuzi, amesema tukimaliza hiyo ibada ya kufunga mkutano twende kula kwake. Nikienda pale nimekangiwa maini. Najua kwetu kukangiwa maini inamaanisha wewe ndiwe mkwe. Sasa ukitaka kujitoa, umekangiwa maini na umetengewa maziwa unywe wewe. Ukitaka kuonyesha sitaki, unaacha. Walipoleta hayo maini, nikamwambia Pastor David, chukua maini gawanyia wale wageni pale. Mzee alikwazika kahama kanisani. Sema sasa huyu anakuwaje? Anakuwaje bishop? Siwezi kuwa chini ya bishop mwenye mke mmoja. Anajuaje kuamua watu? Fatherhood must be the fear of God. Bwana asifiwe sana. What the old man was telling me, alikuwa anataka kunitawaza kuwa na bongo. Maana na bongo ndiye alikuwa lazima awe na wanawake wengi. Ubaliani hungekuwa na bongo kama uko na wanawake less than 10. They are less than 10. Unavunja mirija ya watu kwenye pombe. That was the language. Mtu anavunja mirija ya watu kwenye pombe, ndio mnamfanya na bongo. So the only man wanted to make me a nabongo, not a bishop. Fatherhood must be the fear of God. Praise the Lord. Fatherhood must. Alihama akarudi Katoliki. Sema siwezi kuhubiriwa na mtoto mdogo ambaye uko na mwanamke mmoja na watoto wawili. Askofu gani? No, no, this is not the Bible. Huu ni umaraki na uwanga huu. Si maandiko. Fatherhood must be the fear of God. Hallelujah. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya mababa wa Beroya.
Pigieni mababa Berea makofi. Kuna mwaka mmoja tu nilikuwa na mababa wawili, mmoja alikuwa anaongoza praise and worship na mwingine alikuwa ni assistant pastor, ambao walikuwa wanatongoza wasichana kanisani. Lakini nashukuru kwa sababu ya hawa wazee ambao tuko nao. Amen. Maana hakuna mzee hapa ambaye nimewahi kuletewa kesi yake eti aliita binti akampeleka kando akamwambia hebu tuongee. Praise the Lord. Because being a father is being a father. And when you are a father in a community, kile unafanya kinazaa kitu katika anga ya kiroho. Amen. Do you know, kwa vile samahani, mtanisamehe kwa hili. Mtanisamehe kwa hili. Unajiuliza ni kwa nini makanisa yetu vijana wamekorogeka? Mnajua ni kwa nini? Ni kwa sababu binti anajua vizuri anatembea vibaya, anajua vizuri hata mchumba wake washakuwa kimwili na yeye, anakuja mbele ya pasta anadanganya amejilinda. Tunawaleta madhabahuni, tunasema tunawabariki, inatoa moshi mbaya mbele za Mungu. Ule moshi unaharibu vijana wengine watatu. Na mimi nashukuru Mungu, kuna mambo ambayo mimi yanitatiza sana. Mitindo imetoka na vile vipindi vya TV vya harusi vinaitwaje?
Wedding show.
Zile vipindi za harusi vile. Wedding show. Ndio mnatoa huko kuacha mabega wazi. Ndio mabibi harusi wanashona nguo ambazo zimefinya boobs zinaonekana mbele ya padiri. Padiri. Eti unaapa mbele ya padiri. Nitakupenda. Umekunja boobs zinaonekana mbele ya padiri, a spiritual father. Sasa kama tumekuona kanisani, bwana harusi atafungua nini?
Wewe.
Mitindo mingine ni ya kipepo kabisa, hata kama inatoka, hata kama inafanywa kanisa la kiroho, ni ya kipepo. Kama tuko sawa. Mimi jamani, vijana mtasamehe kwa hili. Sipingi, fanyeni kama mko kimwili fanyeni. Mungu alifika mahali, Yesu alifika mahali akamwambia Musa aliwaruhusu divorce kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Kama mnataka fanyeni shauri zenu, lakini si vizuri. Huyu binti wameshona nguo zimeexpose, huku kuko wazi, huku slit imefika hapa, then wana march in a whole church. Tena kijana atoke hapa, binti atoke pale, wakaratane, waanze kuja mbele. Ukahaba mtupu katika nyumba ya Mungu. Mlijifunza kwa baba gani? That's why hata the most spiritual hivi vitu vinaitwa spiritual, vinaitwa worship experience. Hizi miigizo ziko makanisani zinaitwa worship experience. They are not worship experiences, ni miigizo. Kwanza wenyewe wanakuja hawajatakasika, wanakuja hawajabeba sadaka, wanakuja tu kucheza. Why? Because fathers kept quiet. Amen. I'm a talking father. Ambia mwenzako wewe baba anaongea. Hanyamazi, ataongea. Kuna mavazi ya nyumba ya Mungu, kuna mavazi ya kazini, kuna mavazi ya holiday. Bwana asifiwe sana. Nikitaka kwenda beach na Victoria, hebu njoo Victoria. Nikitaka kwenda beach na Victoria na mami na Victoria na Ben, nitamnunulia jeans nzuri. Bwana asifiwe sana. Maana ni holiday. Isn't it? Alafu Nitaambia nendeni muogelee. Kama ni Milele Beach, nendeni muogelee kule chini, si tukae huko juu. Maana wako holiday. Maana hawezi enda kuogelea na hii. Ni kweli? Tuko pamoja? Na mimi nikijua ninaogelea na wanangu, nisivae baika, nivae bukta. Ili nikitoka ndani ya maji nisitatize wanadamu. Bwana asifiwe sana. Maana miaka yangu nataka niwe na heshima, watu wakiniona yule ni mzee, shikamoo mzee, marhaba. Si mavazi ya kupoteza shikamoo. Amen. Wakati huu ukienda kuogelea na mmeenda na nazi, unakaa karibu. Kana ni ile puli ndogo ile, unaangalia, umekabalisha mipira ile kasi zako, unaangalia. Lakini ongeza atakapofika umri kama wa Fei na mmewabeba kupeleka Anglican Guest House, unangoja wanatangulia. That's what I do. Nangoja wanatangulia. Najifanya na kashughuli. Hajaogelea, ogelea. Hata pengine niko tu hapa across the ferry. Napiga story na watu. Ama hata na church. 3 hours. Washakuwa na msisimuko na wazimu vijana hawa. Maana kipindi hicho tulikaa karibu na Victoria, atapendwa vipi? Alafu wakishaogelea na kufanya wazimu wao washaogelea, lakini katika kichwa cha Mungu, Bwana asifiwe sana. Sasa nakuja. Nitaogelea. Nivae bukta langu nami, ndio najua. Hayo ni mavazi ya huko. Bwana asifiwe sana. Hayo ni mavazi. Ni nini nasema? Kila kitu kitendeke katika kicho cha Mungu. So tunapokuja kanisani tunaunganisha harusi, inamaanisha huyu dada amejitunza. Maana hata kama ni muhuni, lakini at least wiki za tatu za harusi hizi tumemwombeombea tope, hatuwezi wafunga na kamba. Mwanadamu hata ukamtabiri kila siku. Elia alikuwa ni kazini yangu, akatabiri mjomba wangu mambo mengi mpaka mjomba akasema sasa Mary ameniona. Lakini siku moja nikaenda kwa mjomba akapata anavuta sigara. Nikamwambia mjomba, una kofia ya Mary wewe? Na hii kofia inaitwa gani? Wanadamu wana shida, maana pia tunafunuliwa kwa sehemu. Amen. Lakini kile kitasaidia kichwa cha Mungu, Biblia inasema maneno yangu yakidumu ndani yenu. Praise the Lord. I was talking about the authority of a father. Okay, kuna mtu amesaidika. Hebu ongea na mwenzako, amemsaidia kidogo. Hebu ongea na mwenzako, ongea na mwenzako. So gharama ya kuita mtu baba, must understand the authority, must have the readiness to change, and it will speak in the way your purpose becomes clear in life. Amen. Lazima itii mamlaka, lazima ibadilishe maisha yako na itaongea yenyewe kulingana na mafanikio yako katika makusudi yako duniani. Haleluya. Kuna mambo manne ya msingi ambayo baba anayo duniani. La kwanza, a father is a source. There are things that you generate from fatherhood through obedience, discipleship, and submission. They come automatically. Amen. So the time tulienda nyumbani, Nilikuwa nimepoteza kazi yangu tu Zanzibar. No, nilikuwa nimepoteza kazi yangu ya kwanza Dar es Salaam. Na nikaenda nyumbani. Tumeenda kuunganisha mchungaji wa Mumias kuhalalisha harusi yake. Tulipofika nyumbani akapata baba na stepmother wako na njaa. Na nimeenda na mke wangu na pasta mwenzie. Mke wangu akanambia, hii pesa tuko nayo ya fare yako, tuwape hawa watu. Uzile kutoka Luanda mpaka Mombasa ilikuwa shilingi 1200. So baada ya kwamba tumewapa, jioni wangu ni mwepesi wa mdomo. Baadaye akaambia baba, babu, daddy amekupa fare yake ambayo angerudi nayo Mombasa. So likamgusa sana baba. Jioni niliporudi akanambia, eti huna fare? Kaambia baba nina fare. Akasema hapana. Hata katoto kako kameniambia umenipa fare yako. Kaambia mzee tutapata nyingine. Hakuridhika yule mzee. Jioni nilipokuwa nafanya maombi akataja akasema, Mungu, mwanangu huyu kazi iliharibika. Hata amejinyima fare yake amenipa. Babangu akishika jambo hata ukamkataza mara 20, yeye hilo la mjua. Msaidie huyu apate kazi. It was on a Thursday. Naondoka Friday niende Mumias nilale huko tuunganishe harusi. Friday niko Kisumu napata simu kutoka Rwanda. Nashika naona namba ya Rwanda. Naambia hi, are you Ibrahim? Kaambia Ibrahim. Akasema I'm called Madam Anna. I'm the manager of Katara Lodges. Do you know so and so? Nikamwambia yes, I know her. We used to work with her twice. Akasema yeah. She does tuition for my kids and I've been looking for a good hotel manager. She told me you are just exceptional. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko Kisumu. Mganda Mwachoi hajawahi kuniona. Akaniambia tafuta cyber, mwingie Skype na mume wangu akufanyie interview. Amen. Ukienda kwenu bara, usishinde kijijini tu. Tembea tembea. Ashukuriwe Mungu saa hii kuna video chat. Siku zile ilikuwa ni Skype. 2012. 2011 ilikuwa ni Skype. Kaingia cyber, akapigia mumewe, alikuwa ni balozi wa Netherlands Uganda. Ukaongea naye, akaniambia okay, I want to see you here on Tuesday. Nimeacha passport Mombasa. Inabidi tukimaliza harusi tuje Bunyore tulale, mke wangu atoke na Johnny on Sunday na mwenzie aje aweke passport yangu kwa Modern Post, nichukue Monday Luanda saa 3 nikianza safari ya kwenda Katara Lodge. Look at what the old man said. Mpe kazi. Amen. Baba hukuzaa kwa mdomo na moyo. Amen. Kuna kuzaliwa kwa kimwili, lakini kuzaliwa kwa pili kunatoka moyoni na mdomo ufanye declaration. Hebu muulize mwenzako, una mahusiano gani na wazazi wako? Mbona wengine hawaongei? Haleluya! Maana mzazi ni chimbuko, source. Una mahusiano gani na mzazi wako?
Babu yangu alimaliza pesa zake kwa KAU wakipigania uhuru. Baada ya uhuru kuja, Kenyatta akawaruka ng'ombe zake, mahali za watoto wake zote alikuwa ameuza wakipigania KAU. When my father started working, akamjengea nyumba, took care of him. Tangia 63 Kenya ilipopata uhuru, mzee amefilisika mpaka alipomzika 1971. Mzee leo anavuna, anajikuta akikohoa, ishawekwa kwa wolo, mzee amekohoa. By the end of the day yuko hospitali amelazwa. Bwana asifiwe sana. Muulize mwenzako, unapanda nini ndani ya wazazi wako wewe? Hebu ongea na mwenzako. Unapanda nini ndani ya wazazi wako? Unaburudisha mioyo yao ama umejeruhi mioyo yao? Hebu ongea na mwenzako. We are talking about fatherhood. Chimbuko. Jambo la pili, baba anapeana ni provision. I've talked about this. But fatherhood comes with the responsibility to provide. Amen. Kwanza, mazingira. Pili, ni gao. Tatu, tabia. Kwanza, mazingira. Kuna mazingira ambayo ninayo na Alice, siko na mazingira hayo na Ben na Victoria. Ni tofauti. Kila nikitoka, Alice ananiambia, "Daddy, unaenda utaniletea kitu." That's all. Nikinunua biscuits hivi nimletee, anaambia daddy amenika biscuits. And she waits another day I'm going. Daddy unaenda, utaniletea kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akikosa umchape, ya Victoria huwa ananilaumu, anasema simchapi Alice vile niliwachapa wao. Ninyi vijana oeni mapema, uzae mapema, ulee watoto wako at the same level. Anajikuta analea Alice kama mjukuu badala ya kumlea kama mwana. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mazingira ambayo niko nayo na Victoria ambayo she needs to be responsible. Tutoke sote tumwachie nyumba aran, ili siku nitasimama mbele ya padiri nikimpeana kwa bilionea,
Amen.
nitakuwa confidence kwamba hii mahali haitarudi. Amen. Lakini kuna mazingira ambayo niko nayo na Benson. Mtu akishafika miaka ya Profesa Benson, Peter, hao vijana kina mayai, ukimkemea kemea unamtura. You are castrating him. Now unajua jinsi ya kujenga confidence yake kwa kuwa rafiki yake na jinsi ya kumwita kando na kumwambia hii hujafanya vizuri. Na ukiona ashaanza kuzoea unatoa macho. Alafu unanyamaza 6 months. 6 months umenyamaza. Anafanya anafikiri huoni makosa yake. Why? Kama hebu professor. Hawa wakifika wakati ambao kila nikija karibu wanakimbia, I'll have castrated. At this time hawa watu hawa kinapita hawa kina Kembo, they need an environment ya kwamba anaweza niambia hata wakati amekosea, ili kama itatokea siku nipigiwe simu, wewe ni mzazi wa Benson, basi kuna mjukuu huko Benson hata jinyonga. Tuko pamoja? He can come close and tell me that nimekuaibisha, lakini ni Samehe. So now wakishafika miaka hii, mazingira ya baba kwao ni kuwasaidia kujenga confidence ili kesho wanitetee malangoni. Rudini mkae. Kwa hivyo, a father provides direction, provides mazingira na he must understand. So niite Ben kando, nimwambie wewe, hii maisha unaishi haitanisaidia kesho, mke atakukimbia. Mtoto wa kiume, hebu vijana wa kiume simameni. Kama uko vijana wa kiume simama. Naomba niwaambie, mwanamume asiyefanya mazoezi, hata tukija tukikuoza hapa na harusi, tutaletewa vitendawili kupandishi mbegu. Changamkeni.
Amen.
Maana kama wewe ni kijana na umezoea kukaa, kulala, hufanyi kazi, hufanyi zoezi, unaniletea tatizo, nitakosa wajukuu. I'm talking as a man.
Zoezi tunafanya zoezi. Eh? Nafanya zoezi nyumbani, mwili wangu uko strong. Strong. Strong.
Bwana Yesu kaso haya na alipe hata iwe msumbi. So now, the diet ya mafundisho ya kuwapa hawa si ya kumpa huyu. Bwana asifiwe sana. Ni nini naongea? Fathers are providers of an environment or an atmosphere. Number three, fathers give direction and correction. If I become a father who entertains every nasty things inafanyika, I stop being a father. When we come and talk about this, firstborn kwa mwanamume aliyeoa ni nani? Ni wife. Amen. Huyu Pastor Moses najua ni mke wangu. Sasa juzi Moses na Filigona walipofanya mambo magumu sana. Tulikuwa tunazika baba mkwe wake Moses ambaye ni kazi yake. And then Filigona stands and says, God has given me a husband who is also my father, and he will take good care of me. And then I said, yes, huyu ni mtoto wa Ibrahim anaongea. Alisifu mumewe mbele za watu and then akamhug mbele za watu, na nikaona Moses amekuwa kama wanaume sita. Moses na akasimama akaniangushia sifa nyingi, askofu wangu yule ndiye alinilea vizuri, nami nikajisikia mzee. Bwana, ni nini nasema? A married woman, unless your husband becomes your father in the Lord, kuna correction na direction yake hautatii. Kama umekaa na mama aliyeolewa, muulize, je, mumeo amefanyika babako ama bado ni baby? Ni baba ama ni baby? Muulize, ni baba ama ni baby? Maana kuna wakati wa baby, lakini kuna wakati wa baba. Tuko pamoja? Dada, naomba nikwambie, akichelewa kufanyika baba katika uchumba, kuna tatizo. Lazima kufike wakati atakutolea macho na kuambia it has to be done this way. Namwambia, kwani unipende? Akupenda, lakini you have to do it this way. Amen.
Na mwanamke hii kanisa anaitwa Pamela Rurimi, mumeo anaitwa Ibrahim Ang'ana. Anajuanga wakati macho yametoka, she keeps quiet. Bwana asifiwe sana. In a marriage environment, unless the husband plays well the role of a father, kuna tatizo litaingia ndani ya ile ndoa. Leo si Mother's Day, leo ni Father's Day, isn't it? Na anahubiri ni baba. Praise the Lord. Hallelujah. A father gives direction and correction because fatherhood is lordship, fatherhood is administration, fatherhood is power, and there is no lord or king who keeps quiet wakati mambo yanaharibika. Kuna sehemu huwa nakaa pamoja na yote. Hapo mahali pana junction kama vile hiyo junction imejaa Waganda na Wasomali. Ukitoka ukisonga kidogo, kuna kirindi cha Warwanda wanauza njugu. Juzi yule ripota alieleza kwamba vitambulisho vya Kenya vinauzwa Somali shilingi 15,000. Nchi haina mababa, hii haina mababa. Mimi nimeishi Uganda. Uganda huwezi uza njugu kama si Mganda. Huwezi ajiriwa supervisor Uganda. Unataka kuajiriwa Uganda ndio umeanza na diploma. Tena serikali juu. Nimefanya kazi Tanzania. Huwezi fungua duka Mkenya Tanzania, hata Watanzania wenyewe hawatanunua ndani. Watalipa jina duka la Mkenya na hawatakuja. Hata wachungaji wenyewe wa Tanzania wachoyo kama shetani. Nimehubiri Tanzania, hata makanisa yetu ya Beroya. Bwana asifiwe sana. Nimeenda na wachoyo kama shetani. Msione kina Mgogo akija, sisikilizi mahubiri ya Mgogo. That guy is a liar. Go to Tanzania one vile utatreatiwa. Wewe ulienda pale kwa shilingi 200. 200 moja na nauli yako. Lai amefungua kanisa pale Sinza, walikataa kuja ndani. Lilifunga kanisa la Kenya. Maana mababa wa Tanzania wanalinda nchi yao, wanapeana direction. Hawataki mambo yafanyike. Huwezi kutoka mpakani Lunga Lunga pale Horohoro ufike Duga na Mairungu, ni ngumu, unashikwa. Lakini Kenya kila mahali kuna uzamanduki. Maana Kenya haina sauti ya baba, ndio sababu wabunge wahuni, rais muhuni, watu wote wahuni. Kenya wanamaliza kura na wanaanza kampeni siku hiyo, hawana muda wa kufanya maendeleo. Nchi haina wazee. Fathers give direction. Wapendwa, Mungu atusaidie na tusaidie watoto tunaolea, lakini direction nchi yetu imeshika. Hii direction ya ulafi na ubabe na wizi, tunaelekea mahali pabaya. Mioyo ya Wakenya ina tatizo. Mtu alidanganya Wakenya katiba itasaidia. Katiba imeongoza wezi. Katiba imeongoza wezi. Hakuna mtu anatetea mwananchi Kenya. Why? The country doesn't have fathers. Kenya haina mababa. Tena Tanzania kina Warioba bado ni wazima.
Wazee wanaitwa State House, wanaongea. Kina Askofu Kakobe akikohoa, rais anampigia simu, anasema, "Baba Askofu, kuna nini?" Kenya wazee wazima wanaweza simama kwa TV wasema tunataka power. You see, ukiwa na chakula mezani na useme nataka chakula, inamaanisha nini? Maana uzee ni power. Lakini Kenya kila mtu anataka kuwa kijana, hakuna roho ya utu uzima. Maana there is no spirit of fatherhood in Kenya. Haleluya! Watoto tunazaa na kulea, tuwaombee sana, wataishi nchi ngumu, because hakuna mtu anaweza simama aseme acheni. Fathers give direction and correction. And the society where fathers have direction and correction, vijana huonyesha katika tabia yao. Angalia vijana wa Kenya na nitakwambia hii ni nchi ya mayatima, maana hata wale wenye mababa hawakai kushauriwa na baba zao. Haleluya! Sasa Kenya everyone is kila mmoja uko doubtful. Mpaka there is one who will always walk and mimi ndio Sifuna. Yani he doubts if people know he is. Nikisimama hapa sema mimi ni Ang'ana, inamaanisha nini? Yaani sijui mimi ni Ang'ana. A society without fathers. Even in the church, there are no fathers. Walipresent hapa proposal kwa TD Jakes. TD Jakes akaunganisha billions. Zingechimba visima Turkana yote na Ukambani, kungekuwa sasa kuna maji. The committee of the bishops, the gatekeepers wa Kenya, maaskofu wakubwa hapa ambao wako kwa TV, wakakula hizo pesa, wakamba bado wanasumbuka na Waturkana. Juzi Sildar amekuja Samburu, Sildar huyu ambaye alikuwa na Boaz amewanunulia wachungaji ng'ombe, baadaye ya kuwagawia maskini wamekula. Naambia Boaz, you didn't tell me. You said your pastor is a faithful guy. But you see, Kenyans are so bad. I don't know if I can trust even the pastor I want to give me. Boaz ambaye mzee, tulifanya blunder. Ambia Boaz, tulifikiri tunasaidia watu wetu, apeleke msaada Mumias. Kule ameambiwa tunajenga makao ya mayatima. Sasa amejenga nyumba yake. Akarejesha mke wa pili. Na akatia washiriki watatu mimba. Fatherhood give direction and correction which creates discipline.
Watu hawalali. Halali
Hebu uliza mwenzako unaamkanga saa ngapi wewe?
watakuwa matajiri.
Naomba niwaambie, in a disciplined society huwezi pata kijana anayeamka saa 12. Amen. Kwanza kizazi cha simu, pata mtu amekaa kitandani saa 3 na simu. Haleluya! When correction ya fathers na direction ya fathers zimefanya kazi, matunda yanaonekana kwa tabia na mwenendo wa vijana. Amen. Hapo kama mkaa karibu na kijana muulize, wewe akaunti yako ina milioni ngapi? Kama haina shilingi 500, mwambie wewe hujachongwa, utapasuliwa kuni.
Ila nitadeclare mimi ni tajiri. Natabiri.
Let me finish.
Zangu ziko madhabahuni.
Fathers give love.
Goes with love. Hakuna mtu amepewa gift ya love kama mwanaume, kwa sababu wale hawakujua Mungu walipeleka ndani ya polygamy, isn't it? Men were created in the image of God katika aspect of love. Women love men to a certain extent, lakini as they grow old, utakuta mama atapenda sana mtoto wake wa kiume kuliko baba. Bwana asifiwe sana. Atakupenda, lakini kukitokea na kulinganishwa na mtoto wake kijana, baba. Wamama, Bwana asifiwe. Lakini mwanamume alipewa selfless love. This is nature, this is creation, this is the spirit of gender. This is the spirit of gender. Kwa hivyo, kama ulichumbia binti na akakuheartbreak, you kijana usiwahi kusimama mbele yake na kumuuliza, "After all that I did, excuse me, you did it because of that what you are supposed to do.
Yes.
Only that you are not careful."
Yes.
It is a lady to say, "After all that I did." Lakini mwanamume will never say that.
Yes.
We never say that. Why should you say? And that's a creation.
Men are their own.
Bwana huulizi kwa nini una date? Just be careful before you invest too much. Ili usije ukasema, "I wish I knew." Just be careful. Bwana asifiwe sana. Vijana ambao mko hapo wa kiume, kaeni karibu na mimi. Maana vijana kizazi hiki mnakufa kiofisa sana, hamna mengi mioyoni. Huko mliko tulipitia. Huyu yule binti alinigombeza mbele ya waimbaji kwaya, kaniambia mtu kama mimi, bibi friend, mtu kama wewe, kwa sababu ashapata kazi ni Chef Travelers na uchumba wetu ukaisha. The lady who had been chasing me na nikawa nimemkataa, maana kwao wanapenda waganga. Tena ndio this lady nikakwambia. Imagine, kitu unapata pata Ibrahim. Sasa mtu hana kazi. And then she wrote me a letter, 3 pages with a red pen, with a conclusion: every perfect gift comes from God. You are not destined for me. Me, a chef, you, a gardener. I swallowed saliva. Nikaugua. Uzuri, we had a responsible youth group. Wenzangu Bruno Konji, Joseph Wamai, Peter Sakala, Hamilton Dakara, Livingstone Musyoka, they came around me. The humiliation. She was not And after a few months, I healed. And then after some years, she came to look for a job at White Sands and found me in the general manager's office as an office assistant. Before you see the GM, you must talk to Ibrahim. Mbea fulani, umekuja kufanya nini? Ulitumwa na Mr. Q? Nasema Ibrahim, nimeachishwa kazi. Kwa hivyo natakaje? Nilikuwa nataka niongee na GM wenu, alitumiwa barua na Mr. Q. Sasa nifanyeje hapa baba? Nilipize ama nifanyeje? Now I am the guy now. Kama ongea karibu na kijana, mwambie msogelee yule mzee, ana Pengine nimepitia, njoo nikusaidie ili usifanye blunder tena. Praise the Lord. Hallelujah. But men give love. Do you know? Later on, this lady got married to my best friend. Na saa hii tuko ndani ya chama kinaitwa Mombasa Besties. I am the patron, she is the assistant secretary. We meet and talk. Sasa ana watoto wengine washamaliza shule, maana aliolewa mbele yangu, nami nina watoto. We meet and talk. Sasa wewe unajua kusamehe, namwambia lakini ilikuwa ngumu sana, nitaje jina. Ilikuwa ngumu fulani. Hallelujah. Men must love. Hallelujah. Ukiona kijana, binti naomba niwasaidie. Ukiona kijana ambaye the first provocation anakwambia acha ikae, he is not a man for you. At the first provocation anakwambia acha ikae, that guy is either a bearded woman or a player.
Ronaldo.
Kama wewe ni dada na umekaa karibu na kakako, mwambie umeyasikia yale.
Umeketi na Beni au mwambie.
Men are created to love, and because of love, a man must always have a burden like a priest. Because of where I am going, I need to be responsible. Amen. Hebu vijana wa kiume simameni. Vijana wa kiume simameni. Wewe unapanga kama? Una pesa ngapi? Utaniambia. Wewe unapanga kama? Na miaka mingapi? Wewe unapanga kama? Ina pesa ngapi? Baadaye utanipa shilingi, utanipa gift ya Father's Day, 3000 shillings. Bwana pesa. Ni nini inawasumbua? The love of God made him to give. He gave because he had what to give. Mnanielewa? Love will send you for a demand. Usianze kutuambia imagine, hata tumekutana tu rally, akanipa namba yake ya simu, tayari ananiomba credit. No. For God so loved that he gave, so you must have what to give. Bwana asifiwe sana. If you can love, you must be ready to give. Hebu ongea na kijana mwenzako mwambie. Hebu ongea na wewe. If you can love, you must have what to give. Haya, kaeni. Upendo wa Mungu umefanya akawajibika. Kwa hivyo love doesn't give us an urge for sex. Love gives us a responsibility to give. Ndio sababu uliumbwa na testosterone. Ili unapoanza kuchomeka, amka mapema, utafute kazi, uchume, uwe na cha kupeana. When you love, if you are qualified to love, you are qualified to give. Bwana asifiwe vijana wa kiume. Hallelujah, Sebastian. Hallelujah, Nico. Men give love, and love makes them responsible to give. Wapendwa, mimi nashukuru Mungu maana leo sikuja kuhubiri, leo kuja niongee ongee. Amen. Sasa mimi ili nimehubiri sitaki nisikie njoo tuombe, unless if your gift of manhood has been destroyed. You are a man living like a woman. You are lazy, you don't have objectives, you don't have purpose in life. Wewe ni kiwete. Your manhood, your masculinity imelemaa. We can pray for you. Lakini masculinity haiponyi tu na prayer alone. After prayer we Teach you how to live as a man. Amka mapema, show yourself, fight with life, provide. Man, hallelujah. Baba Pastor Nina, njoo fanye kazi. Fupi sana. Altar call ya mkutano huu tutaifanya kinikodemo. Yaani kila mwanamume amejihoji atakuja tuongee. Hatuombei watu. Mwingine pepo atamshika aongee mambo hapa aibishi. Na hatutaki kuaibisha maneno. We don't want to shame masculinity. Today is Father's Day. Hallelujah. Sasa nyinyi wapendwa, mimi yani wiki mbili nzima mimi nimekuwa natengeneza hii sermon. Wiki mbili nzima natengeneza hii sermon. Pastor amenipangia nini?